Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Munalove.
Yep.
Munalove bwana, yeye surgery yake imekuwa ni ya tofauti.
Ni hatari sana.
Wengine wanatafuta mawowowo, wengine wanatafuta matiti makubwa, wengine wanasema wanafanya surgery ya midomo.
Okay.
Yeye kaenda kufanya surgery kutafuta dimple.
Lakini amesema kwamba ni surgery kama 11 ambayo atakiwa afanye na ameshafanya surgery 4. Kwa hiyo hizo kuona hivyo manake zote tunaweza akawa anafanya, anataka kufanya zote, kama ameanza na dimples, kama akaanza si kwa sababu amesema ni 4 na ambazo zimeshakamilika tayari.
Kwa zingine zimejificha.
Anasema ataonyesha kila mmoja ambaye amekafanya wapi, mtajua. Unaona, lakini hiyo ndio ameamua kutuonyesha kafanya hivyo. Mambo mazito sana.
Kwa kumbe hizi dimples sometimes aga zinatengenezwa.
Si ndio hapo mimi ndo naona hivyo kikweli, yani mimi si lazima niwe mshamba kwenye hili swala. Ndio mara ya kwanza naona kumbe dimples zinatengenezwa. Watu wana yani kumbe mtu analia kama mtu ana dimples anacheka dimples inaonekana anatamani. Kwa sababu dimples, unajua mtu mwenye madimples mara nyingi huwa anakuwa akiwa hacheki anakuwa alipo. Lakini yeye asivi hata asipocheka acheke lipo. Nikasema sasa mdada ameamua sasa kazi kweli. Mwendo wa surgery tu. Ni hatari.
Du. Alafu anasema role model wake ni Michael Jackson.
Yes, ndio maana yake ni mtu wa masajali nini na afu na yeye anaamua kupita mle mle. Pa moto.
Sasa kitu ambacho amekifanya huyu mwanamke bwana, mwanadada Munalove, ameposti video. Hebu tuitazame hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kutazama, unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo surgery ilikuwa ikifanyika, na baadaye amekuja kuandika kwamba nilikuwa napenda sana dimples, alafu akacheka.
Okay. Okay.
Msemo kweli ni mpenzi wa Mungu, sitaki maswali mengi sana. Hii ilikuwa surgery ya pili katika nne nilizozifanya tayari. Nitawaletea ya tatu nimefanya nini. Anasema sasa hivi tukikutana ninatabasamu tu hata kama mkiniuzi. Anasema ili muone dimples zangu za uso. Sasa ndo mnafurahia. Anasema God is good to me. I love you Jesus. Alafu akamtagi pale Patrick Kraski. Huyu ni kampuni ambayo anauzia kwa biashara, au sio?
Na mtumie jina la mtoto wake.
Kibiashara. So anasema kitu alichokuwa anakipenda ni dimples.
Yep.
Na anasema hiyo ni surgery yake ya pili katika nne alizozifanya.
Okay. Kwa manake zimeshakamilika 4 na bado anategemea kufanya tena zingine na zaidi na zaidi na zaidi.
Au ya kwanza ndio ile ambayo amemposti Michael Jackson kapua na yeye ametengeneza kama Michael Jackson eti.
Wadai mdomo katengeneza sitini na hizi nyusi nini za hapa juu zile inaitwaje?
Nyusi
Hizo nyusi katengeneza hapo, si katengenezaje? Kwa hiyo na mdomo katengeneza. Kwa hiyo ya pili ndo hiyo, ya tatu ndo hatujaiona. Ya dunia ni mengi, tunasubiri tuone tu kwa sababu
Sasa kama katengeneza na mdomo manake nne zimeshakamilika. Kwa katengeneza pua, mdomo.
pua sijajua.
Pua si ndio ameposti Michael Jackson pale, mimi nikajiongeza moja kwa moja.
Kumbe umejiongeza hajakwambia.
Yaani tukao mambo Ama unataka kujiongeze.
Yes, unajua ni shabiki wa Michael Jackson mara nyingi toka zamani huwa anacheza cheza muziki ya Michael Jackson.
Wewe nani amekwambia kwamba ametengeneza nyusi?
Siku nyingi sana washaposti watu. Kuna sehemu moja nilipitaga sema sasa sikuwa na uhakika nayo, sema kwamba jamani dada yenu katengeneza mdomo.
Subiria tamko.
Yeye mwenyewe kashaposti kwa ukiangalia pale kuna ukiangalia kule chini kabisa ukipita kuna kama vile anatengenezwa midomo, kama vile zimeshonwa hivi zimetengenezwa. Nikasema nika confirm kwamba tayari ameshatengeneza na huo mdomo.
Kuwa na lips kubwa.
Yuko vizuri bana, yeye hongera bana kwake kwa sababu ni pesa hiyo naongea. Watu wakwambia ndio maana Afrika tunakufa maskini. Pesa unapata kidogo bado endeleze kwenye vitu vya maana, uenda kutengeneza mwili. Lakini pia ni vya maana, huenda yeye anajua kwamba kitanisaidiaje hiki kitu hiki.
So watu wanasema kwamba anatengeneza mvuto.
Kwa acheni wivu. Hatari sana binadamu.
Manake.
Kwa maana yake yeye anafanya kitu ambacho alikuwa anapenda. Kwa hiyo akimwona mtu ambaye anacheka na ana dimples kama Omari Dimple, Ommy Dimpoz mwenyewe. Kwa hiyo akasema, aise, nampenda sana kaka, ni akicheka hizo dimples zake zinanivutia sana, natamani kumwangalia kila wakati.
Du. E bwana, baada ya hivyo hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anajiita Beatrice amekuja na kusema kwamba we kweli umeokoka.
Mpendwa. Munalove akaja akamjibu kwa kuambia tena wa viwango vya juu.
Sio kuokoka tu. Hatari sana watu. Sasa watu
Watu wanasema bwana eti anafanya makosa sana.
Yani unajua kidini, unajua ni zile kwamba kwa wale ambao wana imani kali kabisa, ukiona nashukuru Mungu nimeweza kufanya hiki na hiki, alafu umetengeneza mwili wako, wana mind sana. Sasa huyu anamtanguliza Mungu wakati anafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anazuia, anakataza. Lazima wa mind.
Huyu hapa anasema kwamba ukitaka kujua kama ameokoka nenda Zanzibar ndo utajua ujui anavyowadangia Wahindi. Muna ni muongo tu, anatumia ile jina la wokovu vibaya, walokole wote waonekane wana tabia za ovyo ovyo kama yeye tabia zake anazozifanya. Wameona Zanzibar?
Wenyewe wanajua nako, wanasema kwamba Waswahili wanajua nako vilemba.
Waswahili wanajiona kwa vilemba. Huyu hapo mwingine anasema kwamba ukimaliza uanze kupaka vipako vya Ulaya ngozi iwe tram kabisa.
Okay.
Kwamba akimaliza aanze kupaka mpako fulani hivi wa Ulaya.
Kama ni mafuta, kama ni losheni, sio za kwetu huko za East Africa, kwa hiyo inabidi ubadilishe na mapako.
Munalove akaja akamwambia kwamba tulia, utaniona tu. Huyu mwingine anasema kwamba huyo Mungu gani unayempenda kama hata alivyokuumba hujalizika. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ni mtenda maovu, unajificha kwa jina la Mungu. Kwa sababu kwamba isee, acha nimshukuru, nasemaje? Acha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa dimples. Kumbe zinatafutwa hivi. So huyu hapa yeye anazo dimples moja kwa moja, so anasema
Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwa sababu yeye anazo moja kwa moja, sio tena za kwenda kutafuta kama anavyofanya kina Munalove.
sio za kwenda
Okay.
kutafuta kama ambavyo wanafanya kina Munalove. Huyu hapa mwingine anasema kwamba usisahau, anasema kwamba niambie koma mtoto wa dada, kwa sababu kwamba unamkosea sana Mungu aisee, alafu unasema eti umeokoka. Kwa sababu kwamba Mungu kumbe alikosea kukuumba, sio? Mwingine anasema kwamba imebaki kupunguze yes, jamani, eti sehemu za siri. Kwa sababu kwamba tafuta pesa wewe nyie, kwamba tafuta pesa na nyie mpendeze, acheni wivu jamani.
La.
Kuna surgery za sehemu za siri?
Sijui, labda inawezekana.
Ya, ila zitakuwepo.
Inaweza, wataalamu si wapo kwa sababu inawezekana mtu anafanya nini, anarekebisha, anataka ikae hivi nini, maumbile yangu yatakayoonekana hivi.
Kama
Inawezekana kwa sababu wataalamu wapo na watu waliingia darasani kwa sababu ya vitu kama hivi. Mtu anaenda kusoma mwili wa binadamu mwanzo mwisho, kama mimi mwili wa binadamu, yani madaktari wanajua kwa mimi naweza kusambaza mwili wa binadamu nikautengeneza upya ninavyotaka mimi mwenyewe. Ndio kazi wanaifanya siku hizi. Mtu anaenda kumwekea mashimo kwenye mashavu kama kawaida.
Da, umeingia sasa kwamba hongera sana mtumishi wa Mungu, sema amen. Kwa sababu kwamba hivi sio dhambi kweli jamani. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.